Na big news ambayo sasa hivi niko nayo ni kuhusiana na msanii wa Singeli kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Dulla Makabila. E bana, ameweka wazi kuhusiana na sakata zima la maisha ya Dotto Magari. Hii kauli imefuata mara baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Dotto Magari akiwa anatumia usafiri wa bodaboda katika harakati zake. So ni kwamba ikumbuke tu siku chache ambazo zilipita ni kwamba Dotto Magari aliweza kumrushia maneno Dulla Makabila kuwa hana maisha mazuri, ni masikini, kwa hiyo hawezi kushindana na Haji Manara. Kwa muda huu Dulla Makabila hakujibu chochote, lakini kwenye hii hali ambayo imetokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kwamba Dotto Magari anasafiri na usafiri wa bodaboda, aliweza kupakia hiyo post na kuweza kutoa caption ambayo ilikuwa inasomeka maneno haya: nimetazama hii video, moyo wangu umeniuma sana, yani siku zote natamba na gari mbili, kumbe kakaangu Dotto Magari unapanda bodaboda. Akaja kuweka emoji fulani hivi za kulia. Lakini mbali na hapo aliweza kuwatag official Baba Levo pamoja na Mwijaku, akasema kuwa ni nyinyi mnafanya matangazo ya aina gani mpaka mnamiliki magari na biashara na maisha yenu mazuri, mbona kakaangu anadhalilika, hamumlipi da? Akaja kusema inauma, sasa sijawahi kuumia kama hivi. Akaja kuweka emoji fulani hivi za kulia. Kama inavyofahamika kwamba Dulla Makabila pamoja na Dotto Magari aliweza kumwashia moto katika siku ambazo zimepita kwamba hapaswi kujilinganisha yeye pamoja na Haji Manara. Anapoona kabisa kwamba Haji Manara kaachana na Zaylisa, sio swala la kwanza kuachilia track, lakini pia kutoa vijembe ambavyo sio vyema kwa Haji Manara, cause Haji Manara na pesa ndefu. Lakini baadaye video hiyo ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ya Dotto Magari kuweza kusafiri na bodaboda ndio kitu ambacho Dulla Makabila ameanzia hapo. Kwa kweli kama mdau wa burudani uko na mtazamo gani? By the name just call me ASKOFU Askofu Masero on this one. Mtanzania risi ngozi fulani vinyeusi mdogo mdogo ndo mwendo chao ndio skendo gomvi ndo pendo, tunazidi kusema kwa matendo. Hii ni Sawasawa Online Digital, make sure tuko subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa kadha kadha kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Until next time, bye bye.